Msalaba umeniokoa dhambi. Haleluya. Msalaba wa Yesu, msalaba umeniokoa dhambi. Haleluya. Msalaba wa Yesu, msalaba umeniokoa dhambi. Haleluya. Kupigwa kwake Yesu, haleluya. Msalaba wa Yesu umetuokoa sisi. Msalaba wa Yesu, msalaba umeniokoa dhambi. Haleluya. Msalaba wa Yesu, msalaba umetuokoa dhambi. Haleluya. Msalaba wa Yesu, msalaba umeniokoa dhambi. Haleluya. Kupigwa kwake Yesu, haleluya. Msalaba wa Yesu, msalaba umetuokoa dhambi. Haleluya. Msalaba wa Yesu, msalaba umeniokoa dhambi. Haleluya. Pigia Yesu makofi kama msalaba uliokuokoa. Haleluya. Pigia makofi yako vigelegele. Unastahili Yesu. Wacheni muone Yesu ni mwema. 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 Wacheni muone Yesu aokoa. Wacheni muone Yesu ni mwema. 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 Ukimwacha utayoa tena ndugu. Wacheni muone Yesu ni mwema. Wacheni muone Yesu ni mwema. Wacheni muone Yesu ni mwema. Ukimwacha utaanguka mama. Wacheni muone Yesu ni mwema. Wacheni muone Yesu ni mwema. Wacheni muone Yesu ni mwema. Wacheni muone Yesu aokoa. Wacheni muone Yesu ni mwema. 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 Ukimwacha atakubadilisha mama. Wacheni muone Yesu ni mwema. Wacheni muone Yesu ni mwema. Wacheni muone Yesu ni mwema. Ukimwacha atakuwa baba tena. Wacheni muone Yesu ni mwema. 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 Shangilia Yesu kama ni mwema.
Watu wa Chepkoiyo, Bwana asifiwe. Nipungie mkono unaponiona mahali hapa. Bwana asifiwe. Amen. Ningependa kushukuru Mungu kwa wakati huu. Tunataka twende tusikize neno la leo.
Kutoka kwa mchungaji wetu. Nafikiri ataeleza sisi ni kina nani na kwa nini tuko mahali hapa. Watu wa Chepkoiyo tunawakaribisha, karibu. Tunapokaribia kusikiza neno la siku ya leo, ningependa kukaribisha kila mmoja. Unaposikia sauti hii, tunakualika mahali hapa tukaweze kusikizana kidogo na tukasikiza kutoka kwa Mungu. Bwana asifiwe. Ningependa tuweke mikono yetu pamoja tunapomkaribisha mtumishi wa Mungu. Kwa njia iliyo ya pekee tupige makofi tunapomkaribisha mwenye.
Hallelujah, hallelujah. Amen. Watu wa Chepkoiyo, ninataka kama sauti yangu inakufikia ufanye hivi. Hebu nione. Hai. Kama sauti yangu inakufikia fanya hivi. Ninashukuru Mungu kwa sababu ya wewe siku ya leo. Bwana ni mwema, ametusaidia tumekuja mahali hapa. Labda nitatangulia kusema majina yangu na labda pia nitasema sisi ni kina nani. Mimi naitwa Dr. Evans Wanyonyi Sichangi. Mimi ni mkazi wa maeneo haya na sisi ambao tuko hapa ni Redeemed Gospel Church. Redeemed Gospel Church tuko pale maili 8. Unapoenda maili 8 kutoka hapa, mkono wako wa kulia kabla ufike kwa mnada wa ng'ombe, utaona hapo signpost kubwa imeandikwa Redeemed Gospel Church Sibanga Temple of Grace. Tuko mahali pale. Na pia ningelipenda kusema ya kwamba tuko hapa Jumapili hii. Pia tuko hapa Jumapili inayofuata na ile nyingine ya kufuata na ile nyingine ya kufuata. Kwa hivyo kwa Jumapili 4 mfululizo tutakuwa mahali hapa. Na unajua nini? Hatuwezi, sisi sio wendo wazimu kuja tu mahali hapa. Kuja kwetu mahali hapa, Bwana ametutuma. Ninataka kurejelea yale ambayo anasema. Kuja kwetu mahali hapa, Bwana ametutuma. Nataka kuambia kwamba Mungu akitaka kuongea na watu wake, yeye huwa asimami kule juu, kule juu penye kuna mwezi huko, aseme nyinyi watu. La hasha. Mungu huwa anatuma tu mtu mwingine kumfikia mwingine. Nilikuwa ninahubiri mahali ambaye inaitwa Cheptais kule juu Orombe. Nikaambia watu ya kwamba miaka kama 40 iliyopita kuna mzee mmoja alikuja na horn speaker karibu na penye nilikuwa ninaishi. Nilikuwa kijana mdogo, na huyo mzee alizungumza, na baada ya kuzungumza nilijua huyo mzee alikuwa ananena nini, na niligundua baadaye ni kwamba Mungu alikuwa amemtuma yule mzee, na mimi nilichukua jukumu la kuacha yale ambayo nilikuwa nikitenda na nikamfuata Yesu. Kwa hiyo mtu wa Chepkoiyo, kama unasikia sauti yangu, unaweza kuwa uko kwa duka ndani, unaweza kuwa unauza mboga, unaweza kuwa uko nyuma na mambo fulani fulani huko ndani ndani, kwa sababu hapa ni soko, si ni kweli? Kuna mambo ambayo yanatendeka huko nyuma nyuma ambayo sisi hatuyaoni.
Mradi tu unasikia sauti yangu hivi, wewe ndio ninataka, wewe ndio Mungu amenituma kwa sababu yako. Bwana asifiwe. Kwa hivyo ninataka ujue ya kwamba wewe ni mtu wa maana. Kama Mungu anaweza kutuma hawa watu wote ambao wamesimama nyuma yangu kwa sababu yako, wewe unaweza kuwa mtu bure kweli? No way. Wewe ni mtu wa maana. Kama sauti yangu inakufikia, mimi niko hapa, nimetuma na Bwana kwa sababu yako. Kwa hivyo wewe ni wa maana kabisa. Nataka hao watu wa nyuma yangu wapigie watu wenye wanasikia sauti yangu makofi. Glory! Glory! Hii sauti kukufikia, Mungu ana kusudi na maisha yako. Nataka kurudia, ikiwa sauti hii inakufikia, Mungu ana kusudi na maisha yako. Ninataka kusoma neno la Mungu. Ninataka kusoma neno la Mungu, na ningelipenda kama una simu, Biblia iko tu kwa simu, ama kama una yako. Yes. Ninataka kusoma katika kitabu cha Mwanzo, Genesis. Na sio watu, yani hamuna simu. Yes. Nataka kusoma Mwanzo mlango wa kwanza mstari wa kwanza. Inasema hivi: hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi. Hebu tuombe. Baba wa mbinguni, ninakushukuru kwa sababu wewe ni Mungu na ni muumbaji, na wewe una makusudi na maisha yetu. Ninasema asante kwa kutuumba. Nasema ni asante kwa sababu ya nafasi ambayo umetupa ili tusikie kutoka kwako, maana wewe ndiye uliyetuumba. Bwana, nasema ni asante kwa sababu ya yule ambaye sauti yangu inamfikia yeye. Maombi ya moyo wangu ni kwamba Roho Mtakatifu akashawishi moyo wake ili kwamba akatambue ya kwamba wewe ni Mwokozi. Wewe ulimtuma Yesu ili afe, ili mtu wako akaweze kukombolewa. Asante Yesu. Nena pamoja na watu wako katika jina la Yesu Kristo naomba nikiamini. Nataka kuambia kwamba mwanzo wa kila kitu, mwanzo wa kila kitu, jinsi vile tumesha lisoma neno la Mungu, mwanzo wa kila kitu, mwanzo ya maisha yako ni Mungu. Nataka kuambia kwamba miaka mingi iliyopita hii bara ya Afrika ilijulikana kama bara a dark continent, ama bara ambalo limepotea. Kuna wazungu ambao walikuja hapa Afrika. Ninakumbuka mmoja nilimsoma kwa historia, anaitwa Dr. Ludwig Krapf.
Ninajua mwingine ambaye anaitwa Dr. Livingstone. Hawa watu walikuja Afrika, walileta ujumbe ya kubadilisha Afrika. Walipata Afrika kama watu ambao wanajiishia, watu ambao wanaishi vile wanavyotaka na njia zao potofu. Na ninashangaa hata ingawaje Kenya hii ambaye ni mojawapo ya nchi ya Afrika, hata ingawaje Kenya hii ambayo ni mojawapo ya nchi ya Afrika, wanasema 80%, asilimia 80 ya Wakenya ni Wakristo. Asilimia 80 ni Wakristo. Lakini kuja kwangu mahali hapa, ninatambua ya kwamba licha wanasema ya kwamba asilimia 80 ya watu wa Kenya ni Wakristo, kuja kwangu mahali hapa ninajua ya kwamba nyinyi wote ambao mnanisikia, kama sauti yangu hii inakufikia, unaweza kuwa unaitwa John, unaweza kuwa unaitwa Peter, unaweza kuwa unaitwa Livingstone, unaweza kuitwa Yohana na majina hayo mazuri ya kukutambulisha wewe kama Mkristo. Ningelipenda kukuambia siku ya leo, kama sauti yangu inakufikia, ningelipenda kukujulisha na nataka kukumbusha, hii ni sauti ya Mungu. Hiyo jina yako, kule kwenda kwako kanisani hakuwezi kukufanya wewe ukakuwa Mkristo. Ninarudia, kule kwenda kwako kanisani, kule kuwa na jina la Kikristo, kule kuzaliwa katika jamii ya Ukristo haiwezi kukufanya wewe ukawa Mkristo. Na hiyo ndiyo sababu niko hapa siku ya leo. Nataka kuambia kwamba hii dunia vile tunaiona hivi ina mwenyewe. Maisha yako hayo, wacha nikuambie, maisha yako ambayo unaishi sio yako wewe, kuna mwenyewe. Soon and very soon, ama punde si punde, hii kizazi au watu wote ambao unaona hapa, baada ya miaka kama 50 au 80 inayokuja mbele, sisi zote ambao tuko mahali hapa labda hatutakuweko. Kama utakuwepo ni sawa, lakini ningelipenda kukuambia hivi ya kwamba dunia hii kuna mwenyewe, kuna muumbaji. Yule ambaye ninaongea juu yake siku ya leo ndiye amenituma leo kwako. Amen. Watu wa Mungu, shangilia Bwana. Glory be to God. Yule ambaye aliyekuumba wewe, yule ambaye aliumba baba yako, yule ambaye aliumba nchi ambayo tumesimama, huyo ndiye ametutuma mahali hapa siku ya leo. Amen. Ninataka kusoma pia kitabu ya Yohana, John, First John, kuhusu hii neno. Tumeona ya kwamba Mungu aliumba mbingu, aliziumba kila kitu. Kwa hivyo wewe mwenyewe ni wa Mungu, watoto wako ni wa Mungu. Kama una wazazi, wazazi wako ni wa Mungu. Kama una babu, babu yako ni ya Mungu. Lakini sikiza hapa, First John chapter 1 verse 1. Hapo mwanzo kulikuwa na neno, naye neno alikuwa kwa Mungu. Huyo mwanzo alikuweko kwa Mungu. Vyote vilifanyika kwa huyo, wala pasipo yeye hakukufanyika chochote kilichofanyika. Ndani yake ndimo ulimokuwa uzima. Kila mtu nataka kila mtu sema uzima. Sema uzima. Sema uzima. Kile kitu ambacho kimenileta mahali hapa ni kuintroduce ama kutambulisha uzima. Siku ya leo, kila ambacho nataka kutambulisha kwako siku ya leo ni uzima. Nataka kuambia siku ya leo ya kwamba dunia ilifika mahali ikamwacha Mungu, na hiyo ilisababisha Mungu afanye jambo. Na hiyo ndio imenileta hapa. Hiyo ndio ujumbe ambao umenileta mahali hapa. Unipungie mkono tena, unipungie mkono tena, hata kama uko kwa duka huko, hata kama uko mbali huko. Glory be to God. Ninarejelea ya kwamba uzima ni lengo langu kuu kuwa mahali hapa. Mungu alimtuma, kuna yule Mungu aliyemtuma ili akuweze kupatanisha wewe na Mungu. Na yule ambaye Mungu alimtuma kupatanisha wewe naye ndiyo sababu ya mimi kuwa hapa siku ya leo. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Nataka kusoma mstari wa 14. Amen. Hiyo first Yohana mlango wa kwanza, Yohana mlango wa kwanza mstari wa 14. Amen. Inasema hivi: naye neno alifanyika mwili, naye neno alifanyika mwili akakaa kwetu. Amen. Ati neno ilifanyika nini? Na akakaa kwetu. Ninataka kukujulisha ya kwamba kuna yule ambaye Mungu alituma ili kutupatanisha sisi na yeye. Wacha nikuambie, unaweza kuwa mahali hapa wewe labda unaweza kuwa umejidharau, unaona wewe sio kitu. Unaweza kuwa mahali hapa wewe unaona ya kwamba kila mtu ambaye anaishi soko hii anakujua ya kwamba wewe ndio mtu wa namna hivi. Labda wewe soko hii unaweza kuwa umejulikana kwa sababu ya jambo fulani na fulani. Unaweza kuwa umejulikana ya kwamba wewe ndio mraibu wa pombe number 1, ama wewe ndio msharati number 1. Nina ujumbe mzuri kwako. Wacha Chepkoiyo, nina ujumbe mzuri kwako kwamba kuna yule ambaye Mungu amemtuma kukupatanisha wewe na yeye. Neno la Mungu linasema ya kwamba hiyo neno ilifanyika mwili. Hilo neno lilifanyika mwili akakaa pamoja na sisi. Na huyu Yesu, wacha niwaambie, hakukuja kwa watu ambao ni wazuri. Yesu hakukuja kwa watu ambao labda ni watakatifu. Kama unaishi soko hii na wewe lengo lako ya kuwa mahali hapa, labda wewe ulikuja hapa kwa sababu ya ujambazi. Yes, unaweza kuwa ulikuja hapa Lakini wewe ni mpelelezi wa wajambazi. Unaweza kuwa ulikuja hapa, lengo lako la kuishi mahali hapa, unaweza kuwa ulikuja hapa na wewe ulitoroka mahali ambapo ulikuwa unaishi kwa sababu ya maovu ambayo ulikuwa unafanya kule. Siku hii kama sauti yangu hii inakufikia, wacha nirudie. Unaweza kuwa labda wewe mambo ambayo umefanya mpaka umeona ya kwamba wewe kabisa mambo yako, yani hakuna hata mtu aweze kukupa, hata watu wa kwenu hawakutambui. Sauti yangu hii kama inakufikia, ninakuambia kwamba kuna yule ambaye amenituma kwako, ya kwamba hata kama wewe umejulikana kwa huo ubaya wote, na unajua kuna watu wengine wanaweza kuwa hapa na hao wanafikiria hao ni wazuri. Uzuri hawezi kukuokoa. Uzuri hawezi kukuokoa. Yes, Yesu alikuja ili awe patanisho ya wewe na Mungu. Na huyu Yesu nimekuja kumtambulisha kwako. Sio kwamba labda wewe hukuenda kanisani leo, lakini nataka kukuambia kwamba labda maisha ambayo unaishi hayo, labda kwenda kanisani hakujaweza kukubadilisha. Labda wewe kuishi katika jamii ambayo ni Wakristo haijaweza kukubadilisha. Niko hapa na story mzuri kwako ya kwamba kuna yule ambaye anaweza kubadilisha maisha yako. Kuna yule ambaye anaweza kukubadilisha. Wacha nikwambie, kuna mzee mmoja hapa alikuwa ananiambia kwamba yeye hata hakuwa mtu mbaya, yeye hakukuwa hata mlevi, yeye hakukuwa anachokoza mtu, yeye hakuna kitu kibaya alikuwa anafanya, lakini hiyo haikumfanya Mkristo. Siku hii ya leo, labda wewe unaishi hapa unasema hii injili labda ni ya majambazi kwa soko hii, labda ni kwa wale maraibu wa madawa ya kulevya soko hii. Nimekuja kukutangazia ya kwamba mradi sauti yangu inakufikia na hujapatanishwa na Bwana, ni wewe ndiye umefanya niwe mahali hapa siku hii ya leo. Bwana asifiwe. Nataka unipungie mkono kama uko huko. Nataka unipungie mkono kama una, oh, asante kwa sababu ya wazee. Haleluya, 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 haleluya. Ninataka kurejelea ambayo nilikuwa nimesema ya kwamba wewe ni mtu wa maana mbele za Bwana. Na sababu yangu kuja hapa ni kwa sababu ya wewe. Wewe ndio wa maana kabisa. Bwana anakujali kabisa. Labda umegongwa vile sauti yangu imesikia, unasikia sauti yangu hivi, labda madeni imekuchapa sawa sawa. Unaweza kuwa unaonekana mungwana huku nje, lakini wewe madeni imekuchapa sawa sawa. Kuna yule ambaye anaweza kukukomboa katika hali yoyote ambayo uko nayo. Yes. Kuna yule ambaye anaweza kukukomboa. Yes. Labda wewe uko mahali hapa, daktari amekuambia, ninashangaa. Daktari anaweza kuwa amekuambia wewe hautapona kwa hii magonjwa ambayo unaugua kwayo. Yes. Unaweza kuwa umeambiwa ya kwamba uko na a terminal illness. Yes. Unaweza kuwa unatembea na sisi. Unajua kuna watu wengine hata madaktari siku hizi anaweza kuambia mtu wewe utaishi tu miaka 2 kama ni mingi, na unasikia sauti yangu. Oh yes. Kuna yule ambaye anaweza kukukomboa katika hiyo hali. Hebu sikia hapa. Nataka usikie hii. Hiyo Yohana mlango wa kwanza mstari wa 29.
Haleluya, haleluya, haleluya. Nipungie mkono tena watu wa Chepkoiyo. Glory be to God. Hey, nitaruka mistari kadhaa niende mstari wa 29. Siku ya pili yake amwona Yesu akija kwake, akasema, huyo ni Yohana, tazama. Kila mtu sema tazama. Tazama mwana kondoo wa Mungu, mwana kondoo wa Mungu aichukuae dhambi ya ulimwengu. Kuna yule ambaye Mungu amemtuma kama mwana kondoo. Hapo kitambo labda mtu angeenda na kondoo, yes, apelekee mtumishi wa Mungu kitambo zile, ili dhambi zake zikaweza kusamehewa. Leo hii niko hapa kukujulisha, hata kama umesikia injili hii mara 100, lakini najua wakati huu Roho wa Mungu anayeyusha roho ya mtu hapa, ya kwamba kuna yule ambaye ametumwa kama mwanakondoo wa kuichukua dhambi yako. Yes, wa kuichukua dhambi yako. Kuna yule ambaye ametumwa. Yohana vile anasema kuna mwanakondoo ambaye ametumwa. Glory be to God. Glory be to God. Unipungie mkono wa mtu wa Chepkoiyo. Glory be to God. Bwana asifiwe. Kuna yule ambaye ametumwa kwa sababu yako kama mwanakondoo wa kusafisha dhambi zako. Sio mwingine yule, sio president, sio mkasa, sio governor, sio waziri, sio daktari. Yes, ni mwanakondoo ambaye alitumwa na Mungu kurejesha maisha yako kwa Mungu. Yes, unaweza kuwa labda umehubiriwa sio mara moja, sio mara mbili. Labda leo kanisani ulihubiriwa, labda kuna yule ambaye alikuja na crusade hapa akahubiri ukapuuza. Siku ya leo sikia hii sauti yangu. Kuna yule ambaye aliwekwa kwa sababu yako, naye ni mwanakondoo wa Mungu Yesu Kristo, ambaye alitumwa ili kukukomboa wewe, akurejeshe tena kwa Mungu. Pigia Bwana makofi. Glory be to God. Ninasikia mzuri nikisema hivyo kwa sababu najua labda niko soko hii kwa sababu ya mtu mmoja tu. Labda wasikizaji, mnajua mnaweza kuwa hapa wengi, lakini labda yule ambaye ujumbe naye mfikishia labda ni watu wawili ama mmoja. Sikia hii. Na kama vile hiyo ni mstari wa 10 na John 3, sio 16 lakini 14. Nikisema 16 mtasema haraka haraka. Yohana mlango wa 3 mstari wa 14. Haleluya, haleluya. Na kama vile Musa, si mnajua Musa? Musa ambaye alikomboa wana wa Israeli kutoka nchi ambayo iko hapa inaitwa Misri, Afrika hii. Yes. Hii nchi ya Misri ilikuwa superpower miaka hiyo. Waachana na Amerika saa hii. Waachana hata na China na sisi na madeni yao. Misri ndio walikuwa masuperpower wakati hiyo. Musa alituma kukomboa. Yes. Hey. Nasikia inasema hivi, na kama vile mlango wa 3 mstari wa 14, hiyo ni Yohana. Na kama vile Musa alivyomuinua yule nyoka jangwani, Haleluya, haleluya, haleluya. Yaani Musa vile alifika jangwani kutoka Misri akienda hiyo nchi, si mnaijua? Yes. Walifika jangwani, na walipofika jangwani kulikuwa na shida, kulikuwa na matatizo mengi. Kwa hivyo Mungu akaambia Musa, tengeneza kitu kama nyoka hivi, uinue juu, na wale ambao watatazama watapona. Ya kwamba wale watu namna gani? Yaani naona kama ilikuwa kitu kama hii, ikainuliwa jangwani, wale ambao wanatazama na wanapo. Unajua kama ingekuwa saa hizi Musa angekuwekwa alafu Mungu amwambie hivyo, labda kama hii ingekuwa kitu kama hii, labda saa hizi mnajua matatizo ya saa hii. Matatizo ya saa hii kwanza, number 1, magonjwa. Watu ya magonjwa wangetazama alafu wapone. Si ni kweli? Mniambie changamoto ingine ya watu saa hizi. Nimesema magonjwa, hiyo ni moja. Ya pili, wacha niwaambie, madeni. Wale wenye wako na madeni waende watazame na wanapona. Wacha niwaambie shida ingine ya watu, school fees. Wangapi wana watoto kwa shule? Oh yes. Wenye wana matatizo ya karo wakienda wakiangalia wanapona. Niambie changamoto ya watu saa hii ingine. Changamoto ingine? Yes. Mwingine ameniambia maraibu ama madawa ya kulevya. Kuna wale ambao madawa ya kulevya imewachapa. Kwa hivyo wenye wana matatizo kama hiyo wakienda wakiangalia wanapona. Sawa? Sawa. Wacha niwaambie tatizo ingine. Wale ambao labda kuna watu wako na mizozo ya mashamba. Unajua kuna watu wako na makesi kotini. Hata saa hivi vile naongea, kuna mtu ananisikia ako na kesi kotini. Kwa hivyo mtu mwenye ana kesi kama hiyo, ingekuwa wakati huo ya Musa angeenda angalie na kesi yake inaishi. Sawa sawa. Matatizo ingine ni gani? Matatizo ya siasa kwenye nchi. Yes. Wenye wana matatizo ya kisiasa na nini, wakiangalia na wanapona. Sasa sikia, hiyo niko naongea kuhusu Musa. Haleluya, mnipungie mkono. Nipungie mkono. Haya, sikia sasa. Vivyo hivyo mwana wa Adamu hana budi kuinuliwa, ili kila mtu aaminie awe na uzima wa milele katika yeye. Wacha nirudie nisome tena. Ati kama vile Musa alivyomuinua yule nyoka jangwani, hivyo hivyo, wacha niseme vizuri kwa lugha nyingine, in the same way. Sema kwa lugha yako, sema kwa lugha yako, sema kwa lugha yako. Hivyo hivyo, in the same way. Yes. Kahaba kario. Hivi, yani hivyo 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 vile Musa alifanya. Leo hii hivyo hivyo mwana wa Adamu hana budi kuinuliwa ili kila mtu aaminie awe na uzima wa milele. Watu ya Chepkoiyo, nyinyi watu wazuri bwana. Hebu nisikie hivi. Watu ya Chepkoiyo, mko mnasikia? Nyinyi ni wangwana. Ati kama vile Musa alivyoinua joka kule jangwani, saa hii in the same way, similarly, identically, hivyo hivyo siku ya leo Yesu ameinuliwa.
Wacha nirudie. Siku hii ya leo ambaye nimesimama hapa, Yesu ameinuliwa. Ameinuliwa kwa nini? Ili wewe katika usherati huo, ili wewe katika uraibu wa madawa, ili wewe katika ujambazi huo, ili wewe katika yale ambayo yamekumbana na wewe, Mungu akutoe ndani. Si unifanyieko hivi. Hii sio jokes. Wewe unafikiri mimi hii sio jokes. Hii sio mambo hivi hivi tu. Nimekuja kukutangazia ya kwamba kuna yule ameinuliwa. Siku ya leo kuna yule ameinuliwa kama vile Musa alivyoinua nyoka kwa jangwani, ili kwamba wewe ukaweze kupata kupona. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Glory be to God, glory be to God. Unajua wewe unaweza sema wewe ni mtoto ama wewe ni kijana, labda hata wewe kuwa kwako nyumbani ni fees. Unajua unaweza kuwa ulikuja nyumbani ni fees, ulikosa karo ya kwenda university, ama wengine ni karo. Wewe kukaa kwako nyumbani inaweza kuwa ni karo ya shule ilikufanya ukawa uko nyumbani. Wacha nikuambie siku ya leo ya kwamba kuna yule ambaye ninamtangaza siku ya leo. Kuna yule ambaye nimekuja kuwatangazia siku ya leo. Haijalishi ni mara ngapi umesikia senda hii, lakini nimetumwa hapa na Mungu nikutangazie ya kwamba yeye yuko hapa. Yeye yuko hapa tayari kukukomboa katika hiyo hali yako. Mungu anaweza kukusaidia saa hii, hata kama watu wamekudharau wanakuona sio kitu. Oh yes, lakini Yesu ameinuliwa. Ameinuliwa ili upate jina tena. Yes, unajua kuna watu wengine wewe wamekudharau mpaka mwisho, lakini kuna yule ambaye anataka kukurejesha kwake. Glory be to God. Kama ningekuwa mimi wewe, ningejiuliza mara ya pili, yaani nihubiri wange tu hivi na nibakie tu hivyo? Hapana. No way. Glory be to God. Hapana, my friend, wacha nikwambie, unajua kuna mambo mengine inabidi wewe mwenyewe ujiamulie. Unaweza kuwa unatembea tu kwa kikundi, lakini inafikia mahali unasema mimi I. Yes. Unajiamulia tu wewe mwenyewe na Mungu anakutendea. Asante kwa Bwana. Asante kwa Bwana. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Nataka kabla sijaomba, na sauti yangu umekuwa unaisikia. Usipuuze sauti hii. Usipuuze. Usipuuze. Mungu anaweza kuwa na sababu. Kabla sijaomba, ninakusihi katika jina la Yesu. Hata kama uko mbali, hata kama sauti yangu inakufikia huko nyuma, uko behind. Ninajua kitu ikifanyika hapa ndio utajua watu wako huko nyuma. Ama kitu ikifanyika hapa ndio unajua watu wako nyuma. Na mimi najua wasikizaji wangu wengi wako huko nyuma na huko pembeni pembeni. Kama sauti yangu inakufikia, ninakusihi katika jina la Yesu. Yes. Nataka tu usonge tuombe pamoja. Nataka tu msonge hapa. Tunataka tuombe tu pamoja. Jaribu tu leo. Mimi nilijaribu na ikafanya kazi. Yes, it worked for me. It can also work for you.
Yes, itakutendekea. Nakusihi katika jina la Yesu Kristo, kama sauti yangu inakufikia. Yes, mradi sauti yangu inakufikia, nataka tu ukaribie hapa. Nataka tuombe pamoja. Nataka waimbaji wakuje waimbe hapa, na wanapoimba namna hivyo, wewe kuja tu, tunataka tu watu wote ambao mko soko hii, kuja tu tuombe. Yes, hata kama unachoma mahindi, wacha kuchoma mahindi kidogo. Hata kama unauza mboga, yes, kuja tuombe. Yes, kuja tuombe pamoja. Kuja tuombe pamoja. Yes. Wazee wangu wenye wako kule juu, wamama wenye wananisikia huko nyuma, yes, vijana wenye wanasikia huko, kujeni tunapoimba hivi, tunataka tuombe pamoja. Mimi naona watu wangwana wako huko, wewe kuja tu, usijali. Usijali. Sisi wewe ukiona mimi ni Mungu anasikia maombi. Yes. Kujeni tuombe pamoja. Najua nilikuwa kwa matanga, kila mwenye anaamka anasema mtuombe, mtuombe jamii yetu, mtuombe, kuja hapa tuombe. Yes. Yes.
Damu ya Yesu iliyomwagika yaweza mambo yote. Damu ya Yesu iliyomwagika yaweza mambo yote. Damu ya Yesu pale msalabani yaweza mambo yote. Damu ya Yesu iliyomwagika yaweza mambo yote. Damu ya Yesu, damu ya Yesu yaweza mambo yote. Damu ya Yesu iliyomwagika yaweza mambo
Wewe ngoja kwanza. Mahali hapa wacha nirejelee. Hapa hatufanyi mzaha. Mnasikia? Hatufanyi mzaha. Tumekuja hapa kwa sababu Bwana alitutuma mahali hapa. Na Bwana ana lengo, kuna jambo ambalo Bwana anataka kutekeleza katika mji huu. Nilisema hawa wanapoimba na wewe uko mahali hapa na unataka tuombe pamoja, kuja hapa. Hakuna jokes mahali hapa. Sawa sawa. Sawa watu ya Mungu. Hallelujah. Yes.
Hallelujah. Baba, tunakuabudu jioni ya leo. Damu ya Yesu iliyomwagika yaweza mambo yote.
Yeah.
Damu ya Yesu iliyomwagika yaweza mambo yote. Damu ya Yesu, damu ya Yesu yaweza mambo yote.
Thank you, Jesus. We thank you, Jesus. Karibia tu tuombe pamoja.
Damu ya Yesu iliyomwagika yaweza mambo yote. Damu ya Yesu, damu ya Yesu yaweza mambo yote.
Thank you, Jesus.
Damu ya Yesu iliyomwagika yaweza mambo yote. Damu ya Yesu pale msalabani yaponya magonjwa.
Amen. Amen. Yes. Tunataka kuomba. Tunataka tuombe. Ninataka kama sauti yangu inakufikia, hii ni maombi tunaomba. Hii ni maombi tunaomba. Mungu aliyemuumba mbingu na nchi, Mungu aliyekuumba wewe, tunaomba. Tunaomba huyo Mungu. Baba wa mbinguni, ninakushukuru kwa sababu wewe ni Mungu. Ninakushukuru Bwana kwa sababu ya neno lako ambalo umelituma kwa sababu ya watu wako. Neno lako linasema ya kwamba wewe ulituma neno lako na neno lako likaleta urejesho.
Nakushukuru Bwana kwa sababu ulitutuma mahali hapa na tumelitangaza neno lako kwa watu wako. Ninakushukuru Bwana kwa sababu wamesikia neno lako. Ninakushukuru kwa sababu unawajua kila mmoja wao kwa jina lake, kwa sababu najua ya kwamba kila mmoja wetu atasimama kwenye kiti cha hukumu peke yake. Na hivyo basi Bwana, watu hawa ninawakabidhi mikononi mwako. Ninataka kuwaombea ya kwamba Bwana ukawasaidie. Kama kuna yeyote ambaye amelemewa na changamoto ya aina yoyote, neno lako linasema ya kwamba leo hii Yesu wewe umeinuliwa. Leo hii wewe umeinuliwa, hivi kwamba yeyote atakaye kuamini atapata uzima. Tunapoendelea kuomba hivyo, unaweza kuwa hapa na unataka tuombe pamoja au upate urejesho kwa Mungu. Ninakuuliza na sikuombi, maana neno la Mungu limekufikia. Naomba uje hapa tuombe pamoja nami. Kama uko hapa bila kusurutishwa, kuja hapa tuombe pamoja nami. Yes, leo hii Yesu ameinuliwa. Kama uko hapo unaweza kufanya hivi mkono na tuombe. Yes, fanya hivi. Mimi nilifanya hivyo na sijajuta. Kuja tu mama, kuja, kuja tu, sijali. Naona kuna yule ambaye anabeba mkono. Kuja, kuja bwana. Kuja rafiki. Kuja. Nimeona mkono mwingine pale nyuma. Kuja tuombe pamoja. Kuja, kuja rafiki. Yes, kuja. Come my friend. Kuja tu, leta huyu rafiki yangu huyu. Kuja tu bwana. Yes. Nimesema ya kwamba kama wewe sitaki muangalie huyu. Mimi nataka, nimesema yeyote ambaye sauti yangu inamfikia. Yes. Yes. Yeyote ambaye sauti yangu inamfikia. Hiyo ni neno la Bwana, na Bwana ana kusudi na maisha yako. My friend. We rafiki, ukikuja hapa lazima ukuwe unaona mimi sinakaa kama waziri. Sasa kaa tu salama, tuombe pamoja. Kuja rafiki, just come, just come. Mungu anawapenda. Sijali, Mungu anawapenda. Amen. Mungu anawapenda, Mungu anakusudi. Kama kuna mwingine huko, kuja tu tuombe pamoja. Kuja tu tuombe. Kama huko huko naona kuna mwingine anakuja huko, karibu tu kuja tuombe pamoja. My sister, unakuja? Aha. Yes.
Ona, peleka wenye unataka kupelekewa.
Tunataka kuomba. Tulia. Tulia.
Mimi
Tulia, tulia tu rafiki, tunaomba Mungu. Tulia. Ninataka utasema tu mambo nyuma yangu na Mungu atakusaidia. Sawa bwana?
nishabadilika. Mimi
Mungu atakusaidia.
nipeko time niongee na sababu
Sawa. Haya, wacha tuombe, wacha tuombe, wacha tuombe. Baba wa mbinguni, katika jina la Yesu, ninakushukuru kwa sababu ya wapendwa hawa ambao wamekuja hapa. Wewe unawajua kwa majina yao, una makusudi na maisha yao. Kwa hivyo Bwana, wewe unajua majina yao. Neno lako linasema ya kwamba utasahau dhambi zenu kama vile mashariki ilivyo na magharibi. Kwa hivyo wapendwa, kama mmekuja kweli mnataka kumpokea Yesu, nataka mtasema haya maneno nyuma yangu. Sawa eh? Mimi nasema na nyinyi mnarudia.
nishampokea.
Sema Yesu.
Mimi nishampokea. Sijui kama yeye mzee alimpokea, sababu mimi nilimpokea.
Amen.
Sitaki okoka sababu nishaokoka.
Nilisema
Sasa wewe mzee sema kama wewe unataka
sawa sawa, wacha tuombe. Wacha tuombe. Baba, asante kwa sababu ya siku ya leo. Ninakushukuru kwa sababu ya senta ya Chepkoiyo. Ninakushukuru kwa sababu ya neno lako jinsi limeshapokelewa mahali hapa.
Ninajua kuna yule ambaye anasikia sauti yangu ako mbali kule, na kuna vile Bwana unashawishi moyo wake. Kuna yule labda amesongwa na uraibu na kesi kotini, au labda amesongwa na magonjwa, na Bwana siku ya leo unataka kumwokoa. Ningelipenda kuomba mbele zako ya kwamba Bwana ukaweze kushawishi mioyo ya watu wako wakaweze kukurejelea wewe. Bwana anasema ni asante. Wewe unatupenda, wewe una makusudi na maisha ya kila moja katika soko hii, na kwa hivyo naomba ya kwamba Bwana Roho Mtakatifu akaendelee kusaidia watu wako. Asante Bwana, nakutukuza, ninakuinua, na ni katika jina la Yesu Kristo naomba nikiamini. Amen. Nataka tumshangilie Bwana. Tumshangilie Kristo. Tumshangilie Kristo.
Hallelujah, hallelujah.
Yes. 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 Hebu mnipungie mkono tena, mnipungie mkono. Mnipungie mkono. Kwa hivyo ningependa kuwatangazia nikimaliza kwamba sisi ni Redeemed Gospel Church, Temple of Grace, tuko pale maili 8. Unapoenda maili 8 kwa mkono wako wa kulia, kabla hujafika kwa mnada wa ng'ombe, tuko pale. Utapata signpost imeandikwa Redeemed Gospel Church. Hata hivyo, hatujaleta hapa sera za dini yetu. Tumekuja kumtangaza Yesu. Amen. Tumekuja kumtangaza Yesu ambaye anaokoa. Kwa hivyo Jumapili ya kuja tutakuwa mahali hapa. Alafu Jumapili ya kufuata tutakuwa mahali hapa. Alafu Jumapili hiyo nyingine tutakuwa mahali hapa. Na Jumapili ya mwisho, Jumapili itakayokuwa ya mwisho tukiwa mahali hapa, tutakuwa na mchungaji mkuu wa kanisa la Redeemed Gospel Church Sibanga. Yeye ndio atahubiri. Amen. Kwa hivyo kama wewe uko na changamoto aina yoyote, ninakutangazia mapema ya kwamba Jumapili hiyo ya mwisho, lakini hata hivyo Jumapili ya kuja na nyingine ya kufuata tutakuwa, alafu tutakuwa hapa hiyo Jumapili nyingine ya tatu. Amen. Mungu awabariki sana watu wa Chepkoiyo. Nyinyi ni waungwana namna gani? Mmetulia vizuri, mmesikia neno la Bwana. Amen. Mungu awabariki.